Doctor, hivi kweli wewe umemcheki na ile medulla oblongata, umecheki? Maana huyu mtoto chizi huyu.
Yeah.
Umecheki kila kitu.
Medulla oblongata imechekiwa ambayo ni general moja kwa moja ambayo inatokana na scan ambayo ni psychotic pamoja na psychosis ambayo ziko negative. Na tumejaribu kucheki hali fulani ya tatizo ambalo linawapa mtoto mdogo. Mara nyingi mama yake anapokuwa anajifungua akibana mapaja akashindwa kusukuma, mtoto akitanguliza kichwa huwa anavuta hewa fulani, ambayo hiyo hewa fulani mtoto anapoivuta huwa inamfanya mtoto mwingine anakuwa na kichwa kikubwa au anakuwa na mental retardation kwenye brain. Yaani ina maana hiyo hewa inaingia kwenye brain kwa sababu ndio mara ya kwanza ametoka nje, inakuwa ina disturb brain yake. Kwa mwanao hana, tumecheka hiyo hiyo haipo. Kwa hiyo maana mwanao yuko clean kwa kila kitu.
Sasa dokta, kama umecheki kila kitu, medulla oblongata, T-scan, si na nini, vyote viko okay.
Ndio.
Kwa nini wewe unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa chizi hivyo?
Huu ni utoto tu.
Dokta, sikiliza, kama anabishana na majibu yako, mpima yeye kichwa chake. Saingia kichwa chake ndo hakina akili. Hivi nataka kuuliza swali. Mwenzio kashasoma science au wewe umesoma?
Hii kichwa umekipima kweli dokta hiki kabisa?
Huu ni utoto.
No.
Huu ni utoto kwa sababu bado anaendelea kukua na ubongo utaendelea kutanuka na ataendelea kuwa na mawazo tu kutokana na mazingira yanavyomzunguka, lakini nafikiri kichwa chake kiko negative.
Leo daktari alikuja leo dokta.
Ah, anko.
Patrick. Huyu mwenzako yuko wapi?
Naisha atakuwa chumbani.
Huko.
Eh.
Sasa leo nataka niwatoe kidogo out. Ka enjoy, wewe unataka kubembea au kula ice cream, eh?
Ice cream nabembea.
Vyote kwa pamoja. Basi vaeni, mwambie na mwenzako tunaondoka sasa. Sawa? Haya, mwambie wewe maki wewe naye. Ndio kinakuwa ngumu kidogo.
Uko tayari?
Mimi siendi.
Kisa?
Mimi siendi, najisikia vibaya.
Twende bwana. Twende, tutakupitisha huko hospitali, mimi nitamwambia anko. Kwa nini hutaki kula ice cream?
Aniletee.
Sasa nyumba hiyo utabaki peke yako?
Ndio.
Utabaki peke yako humu? Nyumba jumba lote utabaki peke yako?
Ngoja kwanza nifikirie.
Nafikiria nini wakati uamuzi wako?
Mimi siendi.
Haya. Utabaki peke yako. Subiri yangu aje ndio umueleze.
Haya. Tayari mko tayari?
Eh, anko mimi niko tayari.
Jennifer, uko tayari?
Uncle, mimi siendi.
Eh? Wawili. Kwa nini?
Wanamwambia mimi mbishi, anasema anaumwa.
Wewe unataka kwenda kuenjoy na wenzako, kula ice cream, kubembea, kuogelea, eh? Twende mama, eh? Jennifer. Jennifer, twende. Nyanyuka.
Twende bwana.
Uko unavaa viatu mwaka nani naye? Eh? Leo ni kula ice cream, kubembea, kwenda mbele. Kweli mengi yo. Oh. Yeah.
Wajibu wako bwana. Wewe Patrick njoo. Yaani wewe mara moja tumeshaanza kula mboga za babu. Ameshaanza kula samaki zako. Sasa baba, kama nilivyokuambia, mimi naacha nirudi mjini, narudi na Patrick. Ila Jennifer namwacha kidogo aweze kukusaidia kazi mbili tatu hapa, akupikia hata matembele.
Kwa nini umwachie? Si unajua mimi niko peke yangu. Nani atawahudumia?
Jennifer anajua kupika, atakupikia kabisa, haina neno.
Anko, mimi hapo uniache.
Wachi vipi unabaki na babu yako siku mbili tatu?
Kwa nini usingeniachia rafiki yangu Patrick? Wewe ukaondoka na Jennifer.
Patrick bado kuna kazi mbili tatu nitakiwa nikakamilishe naye mjini. Kwa hiyo huyu mwacha abaki naye, hili ni begi lake la nguo. Kwa hiyo atabadilisha nguo mbili tatu nani kipindi ambacho atakachokuwa hapo. Ha? Tangulia kwenye gari, mwage babu, tangulia kwenye gari.
Babu kwa hiyo.
Eh? Sawa. Ha? Wai huku nimepaki huku gari huku. Sikule. Baba, mimi nakwenda. Kweli.
Ah, njoo mama. Njoo. Bibi.
Kweli kweli.
Njoo bibi, njoo. Tarudi kesho tu baba.
Mtoto wote akiwa na mbwembwe mbwembwe hana adabu. Ndio ile. Na usimuone chofanya mwenzako. Wewe umetulia, lakini wewe ukiiga kama mambo ya mwenzako katia mbwembwe kijijini. Na kwa babu kule jeuri. Kwa sasa hivi tuko huru, tuko free. Tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Yeye anakula jeuri yake kule kijijini. Ha? Haya.
Karibuni, chakula kingine kiko jikoni.
Ha.